Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, nimepata nafasi ya kuzungumza na mama yangu, Mama Kabichi. Kwa nini Mama Kabichi?
Umeniuliza swali zuri sana, kwa nini Mama Kabichi? Mama Kabichi ni jina moja ambayo nilipata kwenye sanaa. Hii ilikuwa ni ya Sauti Radio Tanzania, Nyota ya Kijani ya uzazi wa mpango Zinduka.
Kipindi hicho. Tutapiga hiyo story, naitaka sana. Mtazamaji wa Mbengo TV, niko na Mama Kabichi mkongwe kabisa kwenye hizi kazi. Kipindi ambacho anaanza kufanya kazi, pengine sisi wengine tulikuwa hatujazaliwa kabisa, ama wengine walipata nafasi ya kuzaliwa, lakini kuisikia sauti ya Mama Kabichi kwenye radio na kumfahamu huyu ni Mama Kabichi ilikuwa ni kipengele. Niko naye hapa, tutapiga naye story, tutapata kufahamu sanaa kipindi kile ilikuwaje na utofauti wake wa sanaa kipindi kile na hivi sasa hivi. Kama umepata nafasi ya kuitazama Profesa, basi utakuwa unamfahamu huyu mama ambaye yuko pembeni yangu hapa. Anaenda kwa jina la Mama Kabichi. Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV. Niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Tumesema hilo Mama Kabichi limetokana na Radio Radio Tanzania.
Tanzania. Yaani TBC kwa sasa hivi.
Ndio nilikuwa nataka niseme ni ITV. Mungu wangu. Ehe, nipate story hiyo. Ilikuwaje kuwaje kipindi hicho ya sanaa kwanza?
Kipindi hiko kwa kweli mimi kuna rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Asha Mwaya. Huyu Asha Mwaya yeye alikuwa Muungano Cultural. Na mimi ni msanii lakini sikuwa nafanya ile kazi ya pale Muungano. Ila sasa kuna baba mmoja hivi anaitwa, tunamuita Mwalimu Kame. Huyu ndio alikuwa anachukua hizi tenda za hawa watu ambao wanatufanya sisi tufanye hiyo Nyota ya Kijani. Ehe. Sasa anapohitaji wa mama, kwa vile rafiki yangu yeye ananijua, akasema mimi ninaye hapo, sio mama, ninaye mdada.
Okay. Kipindi hicho ulikuwa msichana fulani hivi.
Ehe. Yupo anaweza hiyo mambo sababu tumetoka mbali, maana nimekuwa kisanaa.
Okay.
Ehe. Sasa aliponiambia akaniambia lakini tuna rekodi. Nikamwambia sawa. Kweli hiyo siku tukaenda studio kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza nilipewa karakta ya Muyaone. Nikaicheza hiyo. Mwalimu naye akaona ni mzuri. Ya pili tena ikawa ni ya kijiji Changanyikeni, ya wale watu wanaotoa tohara kwa wanawake. Kwa hiyo ilikuwa kama tunafundisha pale, yani ni ubaya. Hii ya tatu sasa ndio mimi nikawa Mama Kabichi ambaye ninazaa bila mpango. Asubuhi mtoto, mchana mimba, jioni mtoto, yani ndio hivyo, uzazi wa mpango siujui.
Okay.
Ehe.
Okay. Miaka hiyo. Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Miaka hiyo. Hiyo ilikuwa ni mwaka 97 na kuendelea.
Oya. Oya. Wazee mpo? Historia zenu hizi jamani. Mimi nafanya nafasi ya kuisikiliza tu kama nasikiliza hadithi fulani hivi kwa sababu sija kuwepo huko nyuma. Ehe. Nikawaje?
Ndio ikawa tunafanya pale kila episode moja ilikuwa tunalipwa 50,000.
Kipindi hicho mwaka 90.
Kipindi hicho kwa hiyo wewe 50.
Episode moja mnalipwa 50,000.
Kwanza tulianza na 2500. Baada ya hapo tulikuwa tunalipwa 50,000. Kwa hiyo baba wewe ukiwa na episode zako 4, 8 umeula.
Umeula kipindi hicho.
Kipindi hicho. Kwa hiyo ikaishia hapo. Mwalimu naona hakuchukua tenda tena, ikawa imeishia hapo.
Okay. Sawa sawa. Mimi nataka tumfahamu Mama Kabichi kwanza. Tumfahamu ukongwe wake kwenye hii industry ama kwenye hii career ya sanaa, alipoanzia, nini kilipelekea akaingia kwenye sanaa. Umesema umekuwa kwenye sanaa, tunatamani tuipate hiyo story pia. Alafu kikubwa zaidi tu kufahamu jina lako, ni mama watoto wangapi, ni mwenyeji wa wapi pia.
Vizuri. Mimi naitwa Shuya Selemani. Nimezaliwa mkoa wa Lindi, Lindi mjini. Kwa watu wengine kwa jina la kisanaa wananiita Mima wa Mchongo. Lingine ndo kama ile hapa Mama Kabichi.
Mama Kabichi.
Kwa hiyo sanaa pale Lindi tulikuwa na vikundi vya utamaduni. Kwa hiyo mimi nikawa tumejiingiza pale kama vijana, wakati huo tunaitwa vijana wa chama. Unaona?
CCM.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwepo pale kama vijana wa chama, Tuna ngoma, ngonjera, maigizo, hivi vyote vilikuwa ni stage play.
Na vilikuwa vinafanyika kwenye jukwaa.
Kwenye jukwaa.
Okay.
Aidha tunafanya mashindano ya kitaifa, kikanda, yani hivyo kimkoa, tunafanya, tunatembea sehemu mbalimbali tukishinda. Kwa hiyo ujaji wa huku sikuja kisanaa kiukweli. Ila huyo mwenzangu huyo Ashamwaya, wakati tunacheza ngoma yule Chenga wa Muungano alituona watu kama wanne hivi.
Okay.
Akasema nyinyi wachezaji ngoma nyinyi, inabidi tuondoke kwenda Dar. Sasa mtu unaangalia mimi hapa na familia, hata kama bado sina mtoto nini, wakati huo unasema nitaondokaje?
Naondokaje na mama na baba wako hapa na waagaji kwanza?
Haiwezekani, ngoja nicheze hapa hapa. Kwa hiyo mwenzangu akatangulia huku. Kwa hiyo mimi nilivyokuja hapa sasa kivyangu, bahati nzuri mimi nikaolewa hapa, nikapata ndoa. Nilipopata ndoa,
Yaani ulikuja kwa ajili ya sanaa ama ulikuja kwa ajili ya mumeo ambaye alikuoa akakuleta huku?
nilikuja hapa kuna masuala fulani nilikuwa nafuatilia bima. Kwa hiyo nimekaa sana karibu mwaka mmoja na nusu mpaka lile jambo nikafanikiwa, likaisha. Kwa hiyo nikaona ya nini tena kurudi,
Nirudi. Na ulikuwa unaishi wapi kipindi hicho?
nilikuwa naishi Mburahati kwa huyo rafiki yangu.
Kwa nani? Kwa huyo rafiki yako ama? Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo nikaondoka sasa, nikaenda Kiwalani kwa ndugu zangu ambao niliozaliwa baba moja mama moja.
Mama mmoja. Okay.
Lakini hata hivyo mimi bado ni msanii. Nikaona bora niende. Kila siku wale Muungano walikuwa wanafanya mazoezi yao Mabibo, Snake Garden. Kwa hiyo naenda pale naangalia kama unacheza unacheza, lakini tunapokwenda pale Manzese Friends Corner mimi huaga sichezi, nakaa tu pembeni. Lakini sasa wakati tunakuja hivyo hivyo tunafanya mazoezi, kile kikundi cha Muungano kwa kweli kiliisha.
Kaisha.
Ikabidi sasa watu wa Muungano nani nani akina hawa Nyanje, anaitwa huyu mkaka Nyanje Jarufu, wakaunda kikundi pale, kawa tunakiita Utalii wa Ndani. Utalii wa Ndani makazi yetu makuu tulikuwa tunafanyia kule wapi? Mtaa wa Ohio, nani, jumba la Mwalimu Nyerere. Wakati ule linaitwa jumba la sanaa. Ndio tulikuwa tunafanyia pale mazoezi. Then tukitoka pale tunaingia pale Sheraton, wakati ule haitwi Serena. Pale ndio tulikuwa tunafanya
Pale Serena Hotel.
Serena Hoteli pale.
Ah, kumbe ilikuwa inaitwa Sheraton. Usiniambie bwana.
Sasa ilikuwa
Oe, asubiri kwanza mama. Watoto wa juzi eh. Kuna namna, kuna kitu inabidi tuambizane. Si tumekuta Serena Hoteli, ile ilikuwa inaitwa Sheraton. Mnajua hilo?
ile ilikuwa inaitwa Sheraton Hoteli, ndio ilikuwa tunafanya pale mazoezi, sio mazoezi, yani ndio tunaenda kuperform. Kuna wazungu pale, si unajua wanakuja. Kwa hiyo sisi pale tunaanza kujizalisha pale tunacheza.
Ah, mnacheza ngoma.
Tunacheza ngoma.
Okay.
Yani ni ngoma tu. Ukianza saa 2 mpaka saa 6. Then baada ya hapo mnaondoka.
Wanawatunza pesa ama?
Tunakwenda kwa malipo maalum.
Ah, okay. Lakini pale pia wazungu wakati mnacheza wanawalipa pesa. Wanawatunza kwa.
Wanatuza.
Okay.
Basi ikawa tumeenda hivyo, kile kikundi kikawa bado kinaendelea tu, utalii wa ndani, utalii wa ndani, tukahama, tukamea Friends Corner. Ikawa mambo yetu tunafanyia pale. Sasa wakati ninafanyia pale, akatokea mkaka mmoja huyo anaitwa, namjua kwa jina moja tu, Zagamba.
Sio jina geni, nahisi kama nimeshawahi kulisikia.
Huyu mkaka akasemaje, we dada, mimi nataka kufanya mazoezi yangu hapa ya tamthilia. Kwa hiyo tufanye mazoezi sasa hapa ya maigizo.
Na hiyo ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2003. Nikamwambia sawa, ikawa tunafanya pale mazoezi. Tumefanya mazoezi, tumefanya mazoezi, yani tukaenda huko location tena tukatoa movie ya kwanza inaitwa Shamba la Kijiji ambayo inaonekana Azam TV. Baada ya hapo ikawa nikaachana nayo kwa kweli. Nikaacha kabisa kazi ya sanaa, nikawa nafanya biashara zangu ndogo ndogo.
Okay.
Na niliacha kwa sababu ile kazi mimi nilishaiona Azam TV. Lakini sikuona ujira wangu.
Ah. Kwa maana kazi ilipelekwa lakini malipo yalikuwa hakuna kabisa.
Kwa hiyo malipo hakuna. Sasa nikaona mbona nafanya kazi bure? Kumbe hii sanaa kuumiza na mwili.
Wanasema kazi ya kanisa.
Kaona basi, nikaendelea na biashara zangu ndogo ndogo. Ni mpishi mzuri sana wa chapati. Hata ukinitaka leo unikodi nikupikie chapati 100 mimi napika tena nzuri.
Mashallah.
Ehe. Basi nikakaa sasa. Mimi nilikuwa sijui kama ile shamba ya kijiji kwa kweli imetoka ipo, watu wanaiona. Akaja mama mmoja akaniambia, "Hey, kumbe wewe unaigiza." Nikamwambia, Naigiza wewe mama vipi?
Naigiza? Huyu mama ashaanza kuchanganyikiwa nini?
Naigiza umeniona wapi? Nimeona kabisa. Pale umetokea wapi?
Kipindi hicho ulikuwa na watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja tu.
Okay.
Basi akasema twende. Nikaenda, ilikuwa ndo inatoka saa 8. Nikaangalia akasema, ah, kumbe kweli wale waliosema kwamba hii filamu imetoka. Imetoka. Ilikuwa ni full movie tu.
Okay.
Ehe. Basi yule mama akasema mimi na kikundi changu. Kwa hiyo twende. Tukaenda, kikundi kilikuwepo Tandika, kwa tunafanya mazoezi. Tukafanya mazoezi lakini hakikuendelea chochote, tukasambaratika.
Mkasambaratika.
Ehe.
Okay.
Mimi ikawa nimerudi tena. Matokeo yake akaniita nani, Emmanuel Maponda. Ehe, Maponda Emmanuel. Akaniita tukaenda Kibugumo, tukakaa miezi mitatu tukafanya filamu. Na tumefanya filamu mambo yenyewe ndio yale yale kwa kweli.
Inaonekana lakini pesa.
Nikasema kumbe haya mambo
Wanatajirika wachache.
ni maumivu. Basi nilipotoka pale nikaonana na mkaka mmoja producer huyo anaitwa, si tunatumia kwa jina la The Captain. Frank Muhina.
Mwina.
Akaniambia
Ndugu yangu kabisa, Kigamboni moja.
Akaniambia, Mama Kabichi, kuna movie yangu kule inaitwa Wambela, twende ukashuti. Nikashuti kwa mara ya kwanza, tukashuti tena, tukashuti, akapata tenda za watu wa Kenya.
Okay.
Wanakuja kufanya kazi yao usiku wa moto. Tukaenda tukaifanya ile kazi. Hapo nikaanza kuona vijisenti senti kidogo.
Vijisenti vinaingia.
Ehe.
Okay.
Baada ya hapo ikawa tumetoa ile Wambela akaenda DSTV hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapana. Wakati nakaa pale Haridi Tolbert akaniona pale akasema huyu mama mimi nataka nifanye naye kazi.
Nifanye naye kazi. Okay.
Lakini niulizie, je, atanyoa nywele zake?
Anyoaje nywele bwana?
Mimi akaniambia bwana Haridi anakutaka ufanye kazi yake.
Lakini anataka nywele unyoe.
Lakini anataka nywele unyoe.
Costume pia.
Nikamwambia nywele tu.
Nakata chapu haraka.
Nakata chapu kwa haraka.
Kwa sababu ya sanaa tu.
Kwa sababu ya sanaa tu, sababu mimi ni kazi yangu na naipenda, lakini bado ilikuwa haijanionyesha njia. Nikamwambia mimi nitafanya hiyo kazi. Basi nikaenda kwa Haridi, nikatoa nywele zangu, tukacheza demo. Baada ya hapo Azam wakaikubali, ndio tukaitoa mchongo. Ehe, ndio hapo mimi nikaanza kupata ile jina la Mima wa Mchongo. Na nilikuwa na kipara sana humo, na melia sana humo vibaya tu.
Vituko vingi sana.
Vituko vingi sana.
Okay.
Manyanyaso kibao. Unaona? Kwa hiyo tokea pale mimi sasa ikawa kila mtu anasema njoo tucheze hapa, njoo tucheze hapa. Na kwa sasa hivi nipo wapi hapa Chanika kwa Tano Plus.
Sawa sawa. Kwa maana sasa hivi unafanya kazi kwa Tano, lakini pia yoyote atakayekuhitaji uko tayari kufanya naye kazi.
Niko tayari kufanya naye kazi yoyote yule, lakini mpaka apeleke kwanza kwa Tano taarifa kwamba namtaka huyu mama, asinichukue tu sababu kaniona huku.
Okay.
Hapana, hata kipara aliniona kule. Akasema namtaka huyu mama, akasema chukue.
Hamna shida, mchukue.
Hamna shida. Ndio nipo hapa sasa hivi tunacheza hii Profesa.
Sawa sawa. Mimi natamani nifahamu kitu kimoja mamangu. Hii sanaa kipindi kile cha kwenu na hichi cha sasa hivi ina utofauti gani?
Kwa kweli sanaa kipindi kile na sasa hivi ni kama pande mbili za shilingi. Kuna mwenge afu kuna kichwa. Kwa sasa hivi ni kweli kuna mwenge, hakuna kichwa. Maana kichwa kinaweza kuwa cha mwenda azimu, umeona? Lakini sasa hivi kuna mwenge, na maana kuna taa unawaka. Kwa sasa hivi alhamdulillah. Huwezi ukakaa mwisho wa mwezi ukakosa ukasema hii hapa nikashindwa kumlipia karo mtoto hapa nikasaidia.
Ya shule.
Ya shule. Hapana, inapatikana.
Sawa sawa. Natamani pia nifahamu kitu kimoja. Changamoto ambazo ulikutana nazo kipindi kile.
Cha kwanza, changamoto ndo kama hivyo. Mnashutishwa, Kazi haziendi, utaambiwa kazi haziendi, yani unafanya kazi karibu 30 na unajua kwamba hizi kazi zikitoka mimi alhamdulillah nitakuwa mashallah kidogo. Lakini kazi 30 zile umefanya hakuna kitu chochote mamangu kinachoendelea.
Kinachoendelea.
Mwisho yani unaingia hasira, unasema hii sanaa bwana sio kitu. Lakini kwa sasa alhamdulillah, ukifanya sanaa uongo, ukisikia jamani mtu anaumwa, nisubiri tarehe fulani bwana nitamtumia chochote kitu ambacho nilichokuwa nacho.
Nitamtumia.
Ni alhamdulillah tunasema hivi.
Sawa sawa. Haujawahi kukata tamaa kipindi hicho?
Sijawahi kukata tamaa. Si wanasema anayetaka achoke, akichoka kishapata.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio mimi nilikuwa na slogan hiyo, anayetaka akichoka kishapata.
Achoke. Na akichoka? Sawa sawa.
Kwa hiyo bado naendelea, naona bado kabisa.
Kuna kitu bado hakijafika sehemu.
Lakini nahisi kwamba kuna kitu kinakuja.
Na unaamini kitafika.
Ninaamini kitafika.
Sawa sawa. Mi nataka nifahamu kitu kimoja pia. Mafanikio ambayo umeyapata kwa kipindi hichi kifupi, lakini kuna mafanikio gani ambayo unasema Mama Kabichi tangu kipindi kile kilichoanza cha Mama Kabichi basi mpaka sasa hivi? Mama Kabichi wa zamani sio sasa hivi bwana.
Kikweli kwanza kipindi kile na sasa hivi. Kipindi kile watu kwanza hamfahamiani kivile, lakini sasa hivi tunafahamiana na watu maproducer mbalimbali ambao mimi najua muda wote na wakati wote wanaweza wakaniita nikafanya kazi zao. Na vile vile mafanikio yangu najua kwamba mwisho wa mwezi ukifika mimi nitapata donge langu nono na yule mwenye matatizo nitamtatulia.
Unaweza kumtatulia. Sawa sawa. Umezungumza na mtoto mmoja miaka mingapi?
Ana miaka 24.
Mashallah. Nimempita miaka kadhaa hapo. Natamani nifahamu kitu kimoja. Unatamani mtoto wako aingie kwenye sanaa?
Ni kazi alishaingia, hata kwa kwenye mchongo alishacheza mmoja.
Wewe. Wa kike kiume?
Wa kike, sababu mtoto wa chui madoadoa anachukua kwa mama yake.
Yes, wewe umeiona sanaa ilivyokuwa ina shida. Unakubalije binti yako aingie kwenye sanaa?
Sanaa haina shida. Na sanaa sio uhuni. Uhuni ni wewe mwenyewe uamue.
Uamue. Okay.
Lakini sanaa ni kazi kama kazi nyingine.
Ni kweli.
Sanaa ni uchumi vile vile.
Ni kweli. Sawa sawa. Hapa nimekuelewa. Sasa mama, ko wewe ni mchawi.
Mchawi wa profesa mimi.
Hatua tatu nyuma.
Rudi.
Nirudi.
Rudi tu hapa. Wala sikulogi saa hizi. Mimi sina loga usiku bwana. Wewe rudi sasa hivi.
Kama usiku hata hivyo unipati kwa sababu mimi sinitawahi tu kuondoka hapa unipati.
Utawahi kuondoka.
Kwa hiyo watu wanakuogopa njiani.
Hapana, hawajaanza kuniogopa. Sababu labda walinizoea. Unajua unapokuwa na karakta, unapokuwa kwenye karakta mbalimbali, yani unakuwa leo mchawi, kesho mnyonge. Kwa hiyo wanasema mbona pale alikuwa mnyonge? Kwa nini pale awe mchawi? Sasa labda katika kichwa chako wana discuss kwa nini? Ni mchawi kweli? Hapana. Mwingine kweli mchawi. Sababu sisi tunaigiza. Kwa hiyo hatujali mtu anatufikiria vipi kwamba tunaloga kweli au la. Lakini hatulogi, na haya tunayoyafanya ni uhalisia, yapo yapo katika maisha.
Kwenye maisha. Sawa sana ulipotaka kumuua kijana wako wa pekee. Mama ana roho ngumu. Yaani kakosa vyote. Eti kisa tu mwanae kajua kwamba yeye mchawi anataka kumuua. Mchawi. Kweli. Kweli kijana wako wa pekee. Hivi inakuaga ile?
Inakuwaga sababu watu si wanatoa sadaka waume zao, wanatoa una wewe umezaa mtoto mmoja, sababu bishaingia katika kile chama. Wenyewe wanadai kwamba unakula vya wenzako na wewe cha kwako kiliwe. Kwa hiyo mimi nasema kama mwenzangu alimtoa mtoto wake, mimi nashindaje?
Unashindwa.
Mimi sishindwa. Kileta ujinga mimi namtoa hata kama wa pekee yule.
Na tunakula.
Ndio tunakula vile vile, bakuli kubwa supu wakati huo, kijiko kikubwa.
Hivi katika wale wachawi wenzio, maana wewe si ndo mkuu wao. Katika wale wachawi wenzio, ni mchawi yupi unasema ni mpumbavu akili hana kuliko wote pale?
Maganga.
Kwa nini Maganga?
Sababu ni mlevi na anapenda yeye. Sisi ile ndege tunaruka usiku, yeye anaruka tu muda wote tena vilabuni. Sasa yule ndio mjinga na mpumbavu.
Imebidi nicheke kwanza. Kuna namna inabidi Maganga tuongee naye.
Ni kweli.
Tumweke chini.
Aache hii tabia, anatuzalilisha sababu wanamuona wengi.
Na hata ajali. Afu mbaya zaidi kwenye vikao hahusiki.
Ndo mimi nampa adhabu ya push up sasa hivi.
Kuna adhabu. Sasa hivi tuna adhabu zetu.
Kwa kumtazama Maganga anaweza akafanya hizo adhabu?
Ashafanya baba, utaiona akiruka.
Sawa bwana. Mimi nataka uwaambie neno watu ambao wanakutazama, wengi wao wanahisi kwamba pengine unavyoigiza ndivyo maisha yako halisi yalivyo. Wengine wanasema huyu mama mchawi simpendi kabisa. Comments zimekuwa nyingi sana. Zungumza nao kitu.
Ndugu zangu, wadau wangu wa sanaa, watazamaji, maana ndo wadau wetu. Sisi tunaigiza tu. Ndio maana tunaita kuigiza, sio uhalisia wangu. Sijui wala sifikirii kama nitajua. Lakini ukiniambia nifanye jinsi director anavyokuelekeza, nitafanya tu.
Chap kwa haraka.
Chapu kwa haraka. Ndio uigizaji na ndio sanaa.
Unamfanyaje profesa?
Profesa safari hii bwana lazima nimkalishe chini. Profesa analeta tena hapo umenitibua.
Tulia, tulia kwanza.
Nimetulia.
Tulia kwanza. Uko kwenye kamera yangu, afu hapo utawala wangu najua.
Hapo naweza nikakuloga vile vile hapa hapa.
Mashabiki zangu wanaona. Hey, kinachotokea wanajua. Mashabiki zangu wanakutafuta popote. Mimi nawaaminia kwenye hilo swala. Yaani hapa niko na ulinzi. Mashabiki zangu hapo.
Kweli eh?
Ndio. Hawezi kufanya kitu. Kwa maana hiyo profesa tunafanya.
Profesa. Lakini yule profesa bwana
tunamweza bwana, wewe unaogopa nini?
Kile kwanza chuma cha pua. Kwanza nakiamini, pamoja nataka kuyaingia yale maji, lakini lazima nipime na mti. Nikitumbukiza mguu nimezama.
Mchukue kibonge mwepesi mweke kati. Mchukue Maganga mweke kati. Hao watu watatu na wewe. Hizo chuma tatu. Profesa mnamuweza.
Labda huyu kibonge mwepesi sababu atadunda kama kitenesi. Lakini huyu Maganga atatapika pale pale. Profesa mwezi.
Lakini unajua Maganga na profesa ni marafiki.
Sitaki kujua hilo. Mimi nataka kazi zangu.
Kuna namna Maganga anakusnitch.
Mimi sijui, na nikijua utamwakia moto wa tipa.
Mgombanishe. Sawa bwana. Hivi mama, mumeo kwa kuruhusu ufanye sanaa?
Mume wangu mimi alifariki tangia 2016. Kwa hiyo hapa niko mimi tu na sikutaka kabisa kuolewa sababu najua itakuwa usumbufu.
Na ukutaka kabisa kuolewa? Ndio ndoa yako ya kwanza na ndio imeishia.
Ya kwanza na imeishia hapo.
Allahu Akbar. No. Sawa bwana. Mimi nena jambo na vijana wako ambao wanatamani kuingia kwenye sanaa, wengi sana wananitafuta. Jamani tuunganishe na fulani, tuunganishe na fulani, zungumza nao kidogo.
Vijana wangu mnataka kuingia katika sanaa sasa hivi ambao mnasema tuunganishe na fulani, tuunganishe na fulani. Sanaa ni kazi, lakini sanaa ni wito. Kama hauna wito, sanaa huiwezi. Angalia mimi leo nimeacha majumba yangu huko, nimekuja huku shamba. Wewe kijana utaweza? Ndio maana tunasema sanaa ni wito.
Ndio unataka kuvaa kimini?
Tena unataka kuvaa kimini, kiatu cha sikokoko, huku hakuna tope tu na vikuku.
Na vikuku miguuni.
Huku vibata bana, vikuku huku hakuna. Huku uchawi tu kwenda mbele. Tunaloga kishenzi.
Mimi niseme asante sana.
Asante ndugu mtangazaji.